Mwanamichezo bana, majukumu yangu mimi ni yale yale ya kila siku, kukuletea habari kubwa kabisa za kimichezo ambazo zinajiri hapa Tanzania na hata nje ya Tanzania pia tunakuletea habari kubwa kabisa. Kwa siku ya leo bana, mwanamichezo, tumekuletea habari kubwa kabisa ambayo inahusisha klabu ya Simba kukamilisha sajili 16 za watu kutoka nje ya nchi ya Tanzania. Na tunajua bana kwamba sheria za hapa za Tanzania zinaruhusu wachezaji 12 tu ambao wanaweza kufanya nini, kucheza katika hii ligi yetu ya hapa Tanzania, kwamba wa nje wanatakiwa watu kuwa wachezaji 12 tu, lakini mpaka sasa hivi tunavyoambiwa Simba wamekamilisha sajili 16 za wachezaji wa nje. Je, swali ni kwamba Simba wataenda kumwacha nani ili Simba ataenda kumpisha nani ili aingie nani? Kwa sababu tunajua hapo mwanzo Simba walikuwa na wachezaji kama Ibra Kledi, Wile Osomba Onana, Pauma Lijobe alikuja dirisha dogo, huyu Babaka Sal dirisha dogo, Sadio Kanouté, huyu Aubin Klamo, Fred Michael Funga Funga na Shemaloni pia, bila kumsahau Fabrice Ngoma ambao bado wako kikosini, pamoja na kwamba wengine wameachana nao, Saidon Kibazonki za kimataifa pamoja na Chama wameachana nao hawa, lakini kuna bado watu wengine wamesajiliwa pale Simba, ambapo Simba inakuja kuwa na namba ya wachezaji watu 16 wa kimataifa. Kwa hiyo bana, Simba wanatakiwa kuhakikisha kwamba wanakuwa na wachezaji 12 tu, ambapo sasa hapa tukiangalia kwenye listi yetu wachezaji wa kimataifa ambao wamesajiliwa Simba mpaka sasa ni wachezaji 7, ambapo wa kwanza ni Joshua Mtala alitambulishwa, huyo Steven Mukwala, Chen Chase Ohua, bila kumsahau Augustine Okejepha, Deborah Fernandez, Valentino Noma na huyu Coben Choum, huyu beki kutokea pale Ivory Coast ambaye amesajiliwa kwa ada ya usajili milioni 700. Kwa hiyo bana, Simba wanatakiwa kuwa na wachezaji 12 tu. Swali la ambalo nakuachia mtazamaji wetu kwamba atemwe nani aachwe nani, kwa sababu tunajua kuna watu ambao wanahitajika kupisha nafasi za wengine, na leo tumesikia wanatambulisha mchezaji mwingine tena Simba, ambapo sasa atakuwa ni wa kimataifa, atakuwa ni wa hapa ndani. Swali ni kwako mtazamaji wa Nashon TV kuweza kujiuliza, na pia tutakuletea habari kubwa mara baada tu ya Simba kuwasiliana nao sisi, sababu tunawasiliana nao, tutakuletea habari kubwa hiyo kutokea hapa Nashon TV. Ila kwa siku ya leo nilikuletea hayo majina ambayo listi ujiulize wewe kama mwanamichezo, kabla tujakuletea hii taarifa kwamba nani ataachwa nani atasalia na Simba msimu wa 2024 2025, pamoja na kwamba wako wachezaji 16, kwa hiyo wanatakiwa kuondoka wachezaji wanne. Tutakuletea kwamba je, ni Sadio Kanouté, ni Babacar Sale, Pau Malijobe, Wile Onana, Fredi Shemaloni au nani? Tutakuletea hapa hapa Nashon TV. Endelea kusalia na sisi kwa sababu hapa ndo nyumbani kwa taarifa kubwa za kimichezo na mengine mengi. Bana, mimi majina yangu kama nilivyokuambia naitwa Nashon TZ underscore pale YouTube na Instagram unanipata kama Nashon underscore TZ, na pia unanipata kwa majina hayo hayo pale Facebook, TikTok unanipata kwa majina hayo hayo Nashon TV, Nashon TZ underscore pale unanipata hivyo underscore TZ. Bana, mimi ni Nashon kutokea hapa Nashon TV. Nikutakie tu wakati mwema na uwe na wakati mzuri pia.